Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji kutamatika, wananchi wakimfunga Dodoma nyumbani kwake goli 4 kwa mtungi 4-0, huku Aziz Ki ambaye kwa sasa ndiye mfungaji bora hadi hivi sasa akiwa amepachika magoli mawili kwenye mchezo wa leo na kumfanya mzidi Feisal Salum Abdallah Feitoto bao moja na kufikisha idadi ya magoli 17 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, magoli ambayo mfungaji bora msimu uliopita alichukua kiatu akiwa na magoli 17. Bado mechi mbili kwa Stephane Aziz Ki, bado mechi mbili kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Baada ya mchezo huo kutamatika, mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema Die Feitoto watashindana nawe lakini hawatoshinda, asema bwana. Tunataka Mtanzania achukue kiatu cha mfungaji bora na sio tena mchezaji kutoka nje, kwa maana Stephane Aziz Ki ni Burkina Faso anayekipiga kwenye kikosi cha Miguel Gamondi Young Africans, na sasa ndiye mchezaji ambaye mashabiki wa Young Africans wanatamani mno kuona akibeba kiatu cha mfungaji bora. Unadhani Stephane Aziz Ki atakwenda kuzuiliwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye naye amekuwa wa moto kweli msimu huu? Ni vita ya viungo namba 10 wawili nchini ambao kwa sasa wanapeleka moto vibaya mno. Young Africans tayari wameshachukua ubingwa wa ligi kwa Tanzania bara. Kwenye akili na vichwa vyao wanawaza kitu viwili tu, kati ya ufungaji bora Stephane Aziz Ki aweze kuchukua, lakini pia namna kwenda kucheza fainali kati ya Azam dhidi ya Young Africans. Bado ni vita ya pande mbili kwa Stephane Aziz Ki na kwa Feisal Salum kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye mfungaji bora, lakini bado kuna vita yao kule Zanzibar ambako watakwenda kucheza fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Nini maoni yako kuhusu hii kauli aliyoisema kwamba mzee wa Kaliua kwamba watashindana na Feisal Salum Abdallah lakini hawatashinda, asema bwana. Unadhani Watanzania ni wangapi wanamwombea Feitoto na wangapi wanamwombea Stephane Aziz Ki aweze kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 2023 2024?